Wapendwa, shalom shalom, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu uko mahali hapa kwa ajili ya kupata mafunzo maalum yatakayokusaidia kwenda katika viwango vingine vya kiufahamu na haswa katika kumfahamu Mungu. Unajua, tuna kanuni moja katika masuala ya kiimani. Kiasi unachomfahamu Mungu ndio kiasi utakachofaidika na Mungu. Yaani Mungu kama unamfahamu kwa kiasi kidogo, utafaidika naye kwa kiasi kidogo, naye anayemfahamu Mungu kwa kiasi kikubwa anafaidika na Mungu kwa kiasi kikubwa. Ndio maana ni vema sana ufundishwe kuhusu Mungu ili uwe na faida kubwa. Ujumbe ambao ninauleta leo hapa nilipo, leo ni siku ya Ijumaa, mwezi huu wa Juni, mwezi wa sita, nikiwa hapa Pretoria, Afrika ya Kusini, hapa mahali ambapo nimefikia, nikijiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani. Jumapili nitakuwa pale Dar es Salaam kwa kuwa ninatarajia kuondoka wiki hii. Kwa sababu hiyo, leo ni Ijumaa, mwezi huu wa sita, nadhani itakuwa ni tarehe, ilikuwa 1, 12, 13, 14. Leo nadhani ni tarehe 14, siku ya Ijumaa. Ninazungumza na wewe moja kwa moja kutoka huku Pretoria, na ujumbe ninaoleta leo ni ujumbe wa kumthibitisha Mungu katika umbo alilokuja nalo katika dunia kwa maandiko ya kutosha, ili uwe na ujuzi wa kutosha, na sitakuwa na muda mrefu sana. Nataka ufahamu kwamba Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu. Narudia na kwenda kuyathibitisha ninayoyasema. Yesu ni Mungu na Mungu ndio Yesu. Twende na maandiko. Kwanza nataka uelewe kwamba mtu anayekataa kuwa Yesu ni Mungu, nadhani wako kama aina mbili au tatu. Mwingine ni kwa sababu hataki kabisa habari za Yesu. Mwingine ni kwa sababu ni mjinga wa kiroho, yani hajui mambo ya roho. Mwingine inawezekana anajua lakini anashindwa kupambanua, yani anajua, anamjua Mungu, lakini ndio maana wapo mpaka Wakristo wanasema Yesu si Mungu, yani hawamjui Mungu, yani wanamjua tu Mungu wasimjua, yani wanamjua Mungu wasimjua. Sisi tunamjua Mungu ambaye tunamfahamu kabisa, alikuja duniani akazungumza akiwa na mwili, aliitwa Yesu, alizaliwa, na unashangaa alizaliwa kwa nini? Nitakupa maandiko ya Mungu yukoje. Akili za wengi wanafikiri Mungu ni mwanadamu. Hapo nimeshakuchanganya tayari. Yaani kama utadhani Mungu ni mwanadamu, maana yake hawezi kujibadilisha, hawezi kufanya chochote. Lakini kama Mungu ni Mungu, anaweza kuwa chochote. Na nitajibu maswali ya watu ambao huwa wanauliza kama alikuwa ni Mungu, mbona hivi? Nitawatolea mifano ya wao wenyewe, afu nitawatolea mifano ya mambo yaliyopo. Hata mtoto wa chekechea wa kiimani ataelewa leo Yesu ni Mungu na haitakuja kugeuka. Tuanze na hili kwanza. Nani ambao wamesema Yesu ni Mungu? Ni Wakristo ama ni Mungu mwenyewe? Twende kwenye ule ukweli. Nani aliyesema Yesu ni Mungu? Ni sisi Wakristo ama ni Mungu mwenyewe? Haya, twende hapa tumsikilize huyu. Ukimwona mtu anasema Yesu si Mungu, ni mpagani, ni mjinga, hana akili za kiroho, ana akili tu za kidunia, ndio kinachofanya aseme Yesu si Mungu, kwa sababu mnafahamu kwamba watu wanakili kile kitu ambacho kipo kwenye imani yao. Muislamu atakili kilichoko kwenye kitabu chake. Muislamu akisema Yesu si Mungu ni sawa kwa upande wake, kwa sababu Yesu wao anaitwa Isa, sio huyu huko. Na Isa haina maana kwamba ni Mungu Mwokozi. Hata ukienda kwenye nani ukaandika Isa maana yake nini, hutapata tafsiri ya Mungu Mwokozi. Na ndio maana Isa na Yesu ni vitu viwili tofauti. Yaani ni kama vile paka na panya, ni vitu viwili tofauti. Isa ukienda kwenye Google haitafsiri God who saves. Ukiandika Jesus, nisikize vizuri, ukiandika Isa haisemi God who saves. Nendeni leo hii, alafu andika Jesus, the meaning of Jesus au Jehoshua, ambapo jina halisia kule Kiyunani Jehoshua, utaona pameandikwa God who saves. Yani lile jina tu Yesu manake ni Mungu anayeokoa. Sasa utasemaje Yesu si Mungu wakati jina lenyewe linasema Mungu? Haya, ndio maana nikasema hizi ndio tatizo la watu, akili, elimu watu hawana.
Sasa unapinganaje na maandiko wakati unachotakiwa wewe ni kuyaamini maandiko? Kama maandiko yamesema Yesu ni Mungu, basi ni Mungu. Kama maandiko kuna sehemu yalisema Yesu ni mtu, ndiyo kwenye Wafilipi 2:5 mpaka 9 alijifanya mtu. Kwa hiyo unashindaje kuelewa kwamba Yesu ni Mungu aliyejifanya mtu? Kwa hiyo mtu akisema kwamba Yesu ni mtu yuko sawa, lakini si mtu tu, ni alijifanya kuwa ni mtu. Kwa hiyo asili yake ni nani? Ni Mungu. Kivipi? Maandiko haya. Twende kitabu kile cha Mathayo. Na mimi lengo langu nataka ni wewe ujue. Twende kitabu cha Mathayo, nitachimbua kwa kina kwa muda mfupi sana. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 23. Hebu nisome mstari wa nyuma kidogo. Anasema mstari wa kuanzia 20. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana, malaika wa Mungu akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ukisikia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unajua maana yake. Mimba yake ni kwa uweza wa Mungu. Kwa kifupi, mimba ya Yesu ni uweza wa Mungu mwenyewe ndio ulitunga mimba. Alafu unasema Yesu si Mungu. Akili yako ina matatizo. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Swali, Yesu ndio jina lake, sawa eh? Kazi yake atakuwa ni kuwaokoa watu na dhambi zake. Niwaulize swali hapa, nyi wale wenye ujinga wa kiroho, kuna mtu anaweza akaokoa watu? Twende tukaulize, Musa aliokoa watu? Musa aliweza kuokoa na Israeli? Aliwaokoa? Aliwaokoa au Mungu alikwenda na Musa ili kuokoa na Israeli? Hapa pajaandikwa Mungu ameenda na Musa, pameandikwa huyo Yesu mwenyewe ndiye atakayeokoa watu na dhambi zake na dhambi zao. Kwa Musa haikuwa hivyo. Musa alitumwa na Mungu ili Mungu akaokoe watu. Hapa anasema huyu anayezaliwa ataokoa watu na dhambi zao. Akili yako bado hapo haijaelewa, lakini ngoja nikupeleke, labda utaelewa mbele. Kama unadhani kwamba sasa hiyo inatosha kuwa ni Mungu, ni kwa sababu hujui Yesu manake nini. Yesu manake ni Mungu anayeokoa. Twende mbele. Na Yusufu alipoamka usingizini, alifanya kama malaika alivyomwagiza. Asijue kamwe hata alipomzaa mtoto akamwita jina lake Yesu. Sasa twende hapa mstari wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, kama alivyosema Isaya nabii, maana yake Mungu pamoja nasi. Sasa wewe Mkristo wa kutoka kabila gani wewe ambaye maandiko yanasema huyu mtu anaitwa Mungu pamoja na watu, wewe unasema Yesu si Mungu? Hivi tukikuita wewe umechanganyikiwa katika imani, una akili imevurugwa kwenye imani, tutakuwa tunakuonea? Yaani hiki Biblia hiyo si ndio kitabu chako wewe Mkristo? Si ni kitabu chako wewe? Kwa hiyo kuna baadhi ya maandiko unayakubali, kuna mengine unakataa. Tukikuita mpagani utakataa. Kwa sababu Mkristo maanake ni mtu anayeamini yaliyoandikwa. Sasa hapa ni malaika ndio anasema ataitwa jina lake. Hii ni jamani, hii hapa ni Mathayo 23 mstari wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, jina lake ataitwa Imanueli. Hapa alikuwa anafafanulia wajue maana ya Yesu ni nini. Ni Mungu Mwokozi ambaye anakaa na wanadamu, pamoja na wanadamu. Haya, hiyo nadhani mmeelewa. Hebu tuende kwenye fafanuzi, la sababu lengo langu nataka nisichukue muda mrefu sana. Kwa nini Mungu aliamua kuja katika umbo la mwili? Hakuna, ni kwa sababu hii. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kumwona Mungu na hawezi kumwona Mungu mtu akiwa mtu. Yaani kabla hujauvua huu mwili, Mungu huwezi kumuona hivi. Lakini ili Mungu muone, lazima avae kitu, avae mwili. Musa alitokewa na Mungu, Mungu akiwa na sura ya kijiti na mti unaowaka moto. Kwa hiyo tutasema hivi, Mungu hawezi kuwa mti. Kwa hiyo tutaanza kubishana sasa kwamba Mungu hawezi akawa mti. Tunajua tatizo lako ni nini? Akili yako ni ndogo, ndio maana huelewi. Sisi tunaelewa. Kama Mungu aliweza kuzungumza na Musa akiwa kama mti, tunaamini kwamba Mungu anaweza akawa chochote. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwake yote yanaweza. Mungu wetu sisi, huyu tunamwamini sisi, yeye anajua, anaweza mambo yote. Huwezi kumpangia kwamba huwezi kuwa mtu, huwezi kuwa hivi, huwezi kuwa hivi. Ni wewe ndio huwezi, lakini yeye anaweza. Majini tu yanaweza kugeuka mtu, afu Mungu ashindwe.
Unaona jinsi watu walivyokuwa na utaira kichwani wengi wao, eh? We mwenzangu ambaye unamjua Yesu ni Mungu, twende vizuri, mjue vizuri Mungu wako. Anasema hakuna Mungu, Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, bali Mungu mwana peke yake aliye katika kifua cha Baba. Hapo kifuani cha Baba. Huyo Mungu mwana anakaa wapi? Hapa. Hapa kifuani pa Baba ndiye aliyemfunua. Nini maana ya mwana? Utaikuta mbele. Yaani tunaposema Mungu mwanae ni nini? Nini maana ya mwanae? Hey, leo mtajifunza mambo mengi sana. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa haki katika roho, akaonekana mpaka uwe na roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu, akachukuliwa juu katika utukufu. Ni Mungu huyo huyo mmoja ndiye aliyekuja na mwili, alafu kwa utukufu wake akachukuliwa kwenda juu, kachukuliwa na utukufu wake. Ni andiko gani hili? Timotheo wa kwanza 3:16. Twende tena. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yawapasa wamwabudu katika roho ni kweli na kweli. Yohana 4:24. Hapa nataka ujue Mungu, asili ya Mungu ni roho, lakini ana uwezo wa kuwa vyovyote. Nitatoa maandiko mengine. Tayari alidhihirika katika mwili, umeona. Haya, anasema hapa katika Yohana 17:21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Kumbe Mungu Baba alikuwa ndani yake. Alikuwa ni nani akiwa ndani yake Yesu? Mungu alikuwa ni nani? Alikuwa ni roho ya Yesu. Ndio roho ya Yesu. Kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni roho. Na Yesu anasema wewe Baba uko ndani yangu. Maana yake nini? Wewe roho uko ndani yangu. Wewe si una roho ndani. Sasa roho ya Yesu ilikuwa ni Mungu mwenyewe, ndio roho ya Yesu. Sijui kama yani mnapoambiwa Yesu ni Mungu mwage mnaelewa nyewe watu. Roho ya Yesu ni Mungu mwenyewe. Yaani anaposema uko ndani yangu, sio kwamba alikuwa anakaa kama mtu yuko kakaa pale. Mungu ni roho. Kwa hiyo roho ya Mungu ndio ilikuwa inampa uhai Yesu. Ndio maana alikuwa anasema mimi sifanyi lolote isipokuwa Baba anavyotaka ndio inafanya. Unajua kivipi? Watu wakisema Baba anavyotaka, alikuwa anamaanisha hivi: mimi sifanyi lolote isipokuwa roho Mungu aliye humu ndani anavyotaka ndio huku nje ninavyofanya. Nitakufafanulia leo mpaka utaelewa. Twende hapa katika Yohana 17:21 anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, ili ulimwengu apate kusadiki. Kwa hiyo Yesu na Mungu Baba, yani nirudie tena, yani utaelewa huko mbele, nitafafanua kabisa, yani uelewe ni kivipi Yesu na Baba yake. Hapa tunazungumza kibinadamu, alafu nitakwenda kuzungumza kwa ufunuo sasa uelewe Yesu na Baba maana yake nini. Wao ni kitu kimoja. Ndio maana ukimtoa Yesu yule ambaye mlimsikia duniani yule, ukimuondoa ukasema umuondoe kabisa kwa Mungu, hayupo Mungu. Nawathibitishia hayupo Mungu. Yaani hayupo Mungu. Yaani ukimtoa Yesu kwamba asiwepo kabisa katika kundi la katika ule umoja wa Mungu, maana Mungu ni umoja wa binafsi, ni umoja binafsi. Ndio maana alivyokuwa anaumba, nasikia alivyokuwa anaumba, hakusema na nifanye mtu kwa mfano wangu. Nendeni mkasome kitabu cha Mwanzo. Akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Walikuwa wangapi hapo waungu? Walikuwa wangapi? Alikuwa ni mmoja. Na nitakwambia kwa nini Mungu amekuwa akizungumza kwa umoja. Hata wewe pia waga unazungumza kwa umoja na kati uko peke yako wewe. Wewe hapo waga mara nyingi sana unazungumza kwa umoja. Sasa tutafanya nini jamani? Mungu tusaidie. Tutafanya nini? Utafanya nini wewe na nani wakati uko peke yako wewe? Wakati mwingine unajisemesha peke yako, uko peke yako, hamna mtu, unasema hapana usiende. Yaani hapana usiende. Baadaye unasema kuna kitu kilikuwa kinanisemesha ndani. Leo nitakwambia Mungu naye yuko hivyo, kwa sababu Mungu alitufanya kwa mfano wake. Mungu huwa anajisemesha mwenyewe kwa mwenyewe pia, yaani nafsi ya Mungu na roho ya Mungu huongea. Sasa nafsi ya Mungu ni Yesu, roho ya Mungu ndiyo Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, nafsi yake ni Yesu, mwili wake ni ule wa Yesu uliokuja duniani, ndio mwili. Ile nafsi ilivalishwa mwili, na mwili ni nguo ya Mungu, kama mjui. Mwili ni nguo ya Mungu kufunika ili watu wasije wakaona vitu visivyotakiwa kuona wakakimbia. Kwa nini? Mungu aliyokuwa wakimwona zamani walikuwa wanakimbia. Mwage na akili. Mungu hawezi kujifunua kama vile binadamu ajifunue waziwazi kama Mungu halisi hivi mbele ya watu. Si mtakufa nyie? Si mtakufa?
Majini tu yanajigeuza watu ili kwamba yakutane na nyie. Alafu leo Mungu amejigeuza mtu, mnakuja juu mnasema Mungu wetu Mungu si ni. Utabaki na ujinga wako maisha yako yote, lakini Yesu ndio Mungu na Mungu ndio Yesu. Na nitakufunulia maandiko ya kutosha. Ushaelewa kama jina Yesu mwenyewe maana yake nini? Mungu anayeokoa. Alafu alikuwa nalo nani? Yesu. Utaelewa kwamba jina lilitoka wapi. Hili jina lilitoka kwa Baba mwenyewe na sio jina lake yule mliokuwa mnamuona. Ni jina la Baba mwenyewe. Kwa hiyo hata kama Yesu utamuita mtu, kwa akili zako ndogo utamuita mtu, jina lake sio mtu. Lile jina lile Yesu kwa Kiswahili maana yake Mungu anayeokoa. Sasa ukisema Yesu si Mungu, maana yake umesema hivi Mungu si Mungu. Tukikuita kwamba una matatizo ya akili tutakuwa tunakuonea. Twende. Nenda kaandike. Kaandike Yesu. Kaandike tafsiri. Nini tafsiri halisi ya Jesus? Utasikia Mungu anayeokoa. Sasa utasemaje Mungu anayeokoa sio Mungu? Kama si kwamba kuta kichwani kuna matatizo kidogo. Asili ya Mungu ni roho, lakini mfumo wa Mungu katika utendaji kazi wake ni mwili, nafsi na roho. Vyote huwa hai kwa uwezo mmoja tu wa roho moja ambayo ni Mungu asilia. Yaani Mungu yuko kama jinsi kama alivyosema mwenyewe. Mungu hasemi uongo. Ni tufanye mtu kwa mfano wetu. Sisi tuna mwili, tuna nafsi, tuna roho. Mungu naye kwanza ni roho, imeandikwa kabisa, tumesoma pale. Yeye ana nafsi. Nafsi yake ndiyo Yesu. Sasa leo mtoe mtu nafsi sasa, yani mtu yuko pale alafu mchomoe nafsi yake, tuseme hii nafsi tuseme ni kitu kingine, sio Mungu. John ana mwili, ana nafsi, ana roho. Sasa jamani, huyu John tuchukue nafsi yake tuitoe, tumwache na roho na mwili. Ndio watu wanaosema hivi Yesu sio Mungu. Yaani wanachukua Mungu, wanaichomoa nafsi, wanasema ile nafsi ya Mungu iondoke isiwemo ndani yake, alafu abaki Mungu. Yaani utaila wa hali ya juu. Yaani wewe hapo tukutoe nafsi yako ambayo ndio inagandamana na mwili. Maana ndani kuna roho, alafu kuna nafsi, alafu nje kuna mwili. Alafu tukutoe sasa nafsi. Nyie hamumjui Mungu, mnafanya mchezo sana. Hivyo Mungu ni roho, yeye nafsi ambayo ndiyo Yesu, yenye nafsi, ni roho yenye nafsi ambayo nafsi yenyewe ni Yesu, na ilivaa mwili ambao ni Yesu huyo ambaye tulimwona duniani. Hapo hakuna watatu wala wawili, ni Mungu huyo katika mfumo wake ulio hai. Yaani mwili wa Yesu ni hai, nafsi yake ni hai, na uhai wake wote umo ndani ya Mungu ambaye ndio roho. Yaani roho ni Mungu Baba, nafsi. Na unajua kwa nini anaitwa Mungu Baba? Mungu Baba maana yake ni mkuu, ndio Mungu mkuu wa miungu yote. Yaani miungu yote unayojua wewe haitwi Mungu Baba, ila Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anaitwa Mungu Baba. Yaani ni Mungu, ndio Mungu mzazi wa miungu yote. Yaani ukijua miungu jua yeye baba yao ndio Mungu huyu tunamwamini sisi. Yeye ana nafsi, ana roho ambaye ndio Mungu, ndio Mungu mwenyewe, ndio Baba mwenyewe, alafu ana nafsi ambayo iko ndani imeambatana na roho. Alafu aliwahi kuvaa mwili, na kwa sababu mwili wa binadamu pia mnafahamu huwaga watu binadamu wanazaliwa alafu wanakufa, yani unapewa mwili alafu unatoka, na ukifa bado unaendelea, si ndio? Si mnafahamu hivyo? Ndio, na Mungu alifanya hivyo, alivaa mwili kama vazi, alafu akaihubiri neno lake duniani, watu wakamwona kama mtu kwa sababu ili wasimkimbie, alafu akarudi kwenye utukufu wake, kwa sababu alivyorudi ni nafsi yake, na nafsi yake haifanyi kazi bila roho, na roho haifanyi kazi bila nafsi. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa mfano Yesu ukimuondoa, Mungu hayupo. Yaani hayupo Mungu, kwa sababu inakuwa roho tu. Yaani tusingemjua Mungu mpaka leo, kwa sababu nafsi yake ndio alileta duniani akaivika mwili, na sababu roho inatawala kote, roho ikawa inatawala kote. Nadhani akili yako itafunguka leo. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Haya, hapa ni katika Mwanzo 1:26. Umeona hapo? Kwa hiyo sisi tuna mfano wa Mungu. Kama wewe una roho, una nafsi, una mwili, huo ndio hicho ndio kinachoitwa Mungu, na ndio maana kukagawanyika kutoka Mungu roho akaja Mungu nafsi. Nafsi ya Mungu ni mwana, yaani Mungu anaita nafsi yake ni mwana. Wewe hapo roho yako ndio baba wewe, ndio baba wewe, nafsi ni mwanao. Kwa nini unaicontrol nafsi? Unaweza ukaicontrol, si ni mwanao? Ehe, afu nafsi ndio inayokutumikia.
Mtoto ndo ambaye tunamtuma atufanyie kazi, si ndio? Ndio mtumishi wako. Si mtoto ndo mara nyingi pale nyumbani mtoto kanifanyie hiki, kanifanyie hiki. Mungu naye nafsi yake ndio anaituma. Tunaelewana? Anaituma. Na wewe pia huwa nafsi yako unaituma, roho yako inaituma nafsi yako kwamba nasikia nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, si ndio eh? Alafu mwili ndio unakuja kutumikia. Mwili unasaidia nafsi ili iweze kufanya, kwa sababu unakitaka kushika bila kuwa na mwili uweze kushika. Ndio maana Mungu nafsi yake akaipa mwili. Yesu ni nafsi ya Mungu. Utasemaje sio Mungu sasa? Yaani wewe nafsi yako tuiondoe, alafu useme ni wewe tena. Yaani sio wewe. Yaani kwa mfano umelala pale, alafu ikachukua nafsi ikawa iko kule, tukiona ni John amelala pale ama ni Mathayo amelala pale. Pale ameacha mwili, ameacha roho na mwili. Nafsi ile inafanya kazi kule, kwa sababu roho huwa ina connection za bila kuonekana, yani kama vile umeme, yani kama vile mionzi, kama hamna habari. Ndio maana wachawi anaweza kaacha mwili akaenda kule na connection kote zipo. Ile roho ya mtu tu ina uwezo huo. Je, ya Mungu? Yaani mwili uko kule, kalala mtu na inaendelea kuhema kule, alafu kule anaendelea na shughuli zake mchawi kama kawaida. Sijui mnaelewa nyie? Sijui mnaelewa watu wa Mungu nyie? Yeah? Mungu ni mmoja katika mfumo wa sehemu tatu: roho, nafsi na mwili, kama vile ilivyo binadamu. Katika hivyo vitatu, mwili ni kwa ajili ya kusema ama kutenda, na watu mwili ni kwa ajili ya kusema na watu na kutenda, na alivaa mwili kwa muda tu mfupi, na roho na nafsi viko milele, na vyote ni hai kwa pamoja, kama vile mtu na nafsi yake. Mungu roho ndio ilikuwa roho ya Yesu. Yaani hiyo Mungu unavyosema Mungu yani Mungu roho, yani Mungu si ni roho? Tumesoma pale. Mungu yeye ni roho, yani Mungu Baba ni roho. Sasa huyo Mungu Baba ambaye ni roho, Yesu alikuwa ndani yake roho yake inayofanya aheme aishi, ilikuwa ndio ile roho ya Mungu Baba mwenyewe. Hapo sasa sisi ndio unaelewa. Yaani roho ya Mungu Baba ndio ilikuwa ndani ya Yesu. Nafsi ya Mungu Baba ndio tukawa tunaisikia ikisema, nafsi yake inaongea. Twende tutaelewa tu. Nafsi ya Mungu ndio Yesu iliyokuwa ikiongea. Yaani roho ya Mungu ndio uhai wa Yesu, na nafsi ya Mungu ndio kule kuongea kwa Yesu alivyokuwa anaongea Yesu. Na mwili wa Mungu ndio ule uliouona kama mtu, ambao tukafikiri ni mtu, ukaitwa mwana, tena ukaitwa mwana wa Adamu. Na ule uliishi duniani, maana ulikuwa ni vazi tu la Mungu mbele ya watu, na nafsi yake ndio vazi na nafsi yake ndio vazi la Mungu huko rohoni, na roho yake ndio yeye. Aha, nafsi ya Mungu ndio vazi lake kule rohoni. Mwili wa Mungu ndio ule tulioona duniani. Alipoondoka kule mbinguni, ndio maana muda wote wako pamoja. Anasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Nafsi yake, yani Mungu, nafsi yake ipo mkono wa kuume wake yeye, roho ya Mungu. Yaani Mungu ni roho. Nafsi yake ambaye aliita mwana wake, ambaye ilijificha ndani ya tumbo la Mariamu, ile ilikuwa ni nafsi. Sijui unaelewa? Ile ilikuwa ni nafsi ya Mungu. Ikiwa inatengenezewa mwili. Ndio ambayo, na ndio maana watu kwa ujinga wasioelewa hawashangai kwamba kwa nini hata mwili wa Yesu haukuonekana. Hello? Yesu mtu, Yesu mtu, mtu akishiba maharage, akishiba kunde zake, akishiba mlenda wake, Yesu ni mtu, Yesu ni mtu, Yesu ni mtu. Haya, mtu hata mifupa haikuonekana. Hilo ni la kwanza tu, lakini na mengi tu ya kuambia. Yaani sio hiyo tu, sio sababu pekee, lakini na mengi kuambia. Haya, hilo jina pia ushtuki. Malaika wanakuambia huyu anaitwa Mungu pamoja na wanadamu. Pia unapinga. Umezaliwa utakuwa umezaliwa na ubishi. Haleluya. Natia vinogezo tu hapa, natia vinogezo kidogo ili kumweka sawa huyu ambaye kichwa chake kigumu kuelewa. Haya, tufike kwa nini watu wanakataa Yesu sio Mungu? Sababu ni hizi hapa. Wanaokataa wote kuwa Yesu si Mungu, kwanza kinachowasumbua hawana elimu ya kuhusu mambo ya roho, kwa kuwa hawana anasema kwa kuwa huwaza mambo ya mwili ambayo huwa unashindwa baadhi ya mambo, wakidhani Mungu pia Hawezi baadhi ya mambo. Yaani ni hivi, wanaosema Yesu si Mungu ni kwamba kwanza kabisa wanajaribu kumshushia hadhi Mungu. Wanasema hivi, Mungu hawezi kuwa mtu. Yaani maanake Mungu anaweza yote, lakini kugeuka mtu hawezi. Yaani majini anaweza, lakini Mungu hawezi. Umeona watu jinsi walivyokuwa hawana elimu, eh? Hii ndio tatizo la watu wanaosema Yesu si Mungu. Yaani hawana elimu. Kwa sababu kama maandiko yapo, kwa nini wanabisha? Hawana elimu. Hawana elimu. Hawana elimu. Maana hivi havitaki imani, vinataka tu usome tu kabisa hivi, unajua kabisa kumbe Yesu pamoja kwamba ametajwa ni mtu, bado pia ni Mungu. Kivipi? Yaani Mungu alijificha ndani yake. Wanaokubali Yesu ndio Mungu wana ufunuo mkuu wa Mungu na wana elimu ya kina kuhusu mambo ya Roho. Ndio tulipopishana hapa. Ndio tulipopishana hapa. Watu waliposikia, tatizo la tatu ni hili la wanaokataa. Waliposikia Yesu anajitambulisha kama mtu, hawakujua mwili wa Mungu ulikuwa unajitambulisha na kuficha uungu ili wasiogope kwa kuwa naye, kwa kuwa wasiogope kuwa naye, ili kwamba kusudi la wokovu liweze kufanyika. Wao wakadhani ni mtu. Ilikuwa ni hekima tu ya Mungu kujificha uungu wake ili kujificha uungu wake pale ambapo anaona watu wanaelekea kutaka kumgundua kwamba ni Mungu halisi, ili wasije wakaogopa, akapoteza lengo lake la kuwaokoa. Hiyo ndio mbinu iliyokuwa inafanyika. Kipindi cha Musa kule walimuomba Mungu ajitokeze, alafu alivyojitokeza wakakimbia. Ndio maana alivyokuja kipindi cha sasa chake kwa jina la Yesu, alikuja akaona watu ni waoga sana. Nikisema nije kama nilivyo hawataweza kustahimili. Tukiwaambia kwamba msomage maandiko vizuri myaelewe, hamuelewi. Twende hapa. Mungu akajiita, Yesu akajiita mtu ili tu watu waendelee kumsikiliza wasio wakaogopa. Yohana 8:40. Lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Mungu nimekwambia ni roho. Hapa alikuwa anasema hivi, lakini sasa mnataka kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia nilichokisikia kwa roho yangu. Unajua kwa roho yangu manake kwa Mungu wangu, kwa sababu kwa Yesu akisema Mungu wake alikuwa anamaanisha roho yake iliyo ndani yake, na maandiko yapo huko mbele, yapo. Sasa nasema Baba yuko ndani yake. Sasa akisema kwa Mungu wangu, na kati hiyo roho hiyo Baba ndio ni roho na yuko ndani yake, si maana yake alikuwa anamaanisha roho yangu. Anasema niliambia iliyo kweli ambayo nimeisikia kwa roho, yaani kutoka rohoni kwangu. Si uwaga unasema kwamba mimi rohoni mwangu najisikia hivi. Ukishasema rohoni mwangu, Yesu alikuwa akisema rohoni mwangu, anamaanisha kutoka rohoni, kwenye roho yake ambayo ni Mungu mwenyewe. Ile nafsi inasema nimesikia kutoka kwenye roho. Kwani wewe nafsi yako huwa haijisikii? Kwa mfano tena mpaka unajua mwili kazi yake ni kutafsiri, roho kazi yake kupanga mambo, nafsi kutoa taarifa, mwili kutafsiri. Yaani hivi, roho inasema nataka niende labda Tanzania, au nataka niende Kenya, afu nafsi imesikia kwamba najisikia niende Kenya, afu mdomo unakuja unasema nasikia kama kuna kitu kinaniambia niende Kenya. Kitu gani hicho? Ni kitu gani? Wewe si mmoja wewe, kwani mko wangapi nyie? Ndio tunaposema Mungu ni mmoja, lakini anatenda kazi katika mgawanyiko, tuna maana hiyo. Yaani wewe unasema najisikia kuna kitu kinaniambia. Kitu gani? Mbona hamna mtu? Humu ndani nasikia kitu kinaniambia kama vile niondoke hapa. Si mara nyingi nyinyi mnasema hicho kitu ni nini? Sasa Yesu akisikia hivyo, manake ni Mungu aliye ndani yake anaamua sasa, mwanangu hapa ondoka. Yaani nafsi yangu ondoka hapa. Ni kama wewe unaposikia, manake roho yako inasema nafsi yako wewe inakwambia wewe nafsi uondoke. Yaani wewe mtu, mimi hapa ndani ninaambiwa ondoka hapa, ndio najisikia kwenye mwili niondoke, sababu nafsi imeshatoa amri kutoka kwenye roho. Hivi vitu vinataka elimu, ndio maana nikwambia kichekechekecheza kiroho hamwezi kuyajua haya. Haya mambo ni ya watu wasomi wa kiroho, waliozama kiroho. Unaona? Mungu alikuwa analenga kuokoa watu na asingeweza kujitokeza, watu wangekimbia. Alijitambulisha mtu kwa walio gizani na wajinga ili wasipatwe na hofu. Kumbuka enzi za Musa waliomba kumwona Mungu na walipomuona uso wa Musa waliogopa na kukimbia. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 19 anasema ikawa saa 3 wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito katika mlima, sauti ya baragumu ililia sana, watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Mlitaka aje hivyo Yesu eh? Mlitaka aje hivyo ili mkimbiane, afu mngeokokaje? Angeongea vipi? Yaani Mungu angekuja hivyo mngeongea naye vipi? Cheni ujinga wa kiroho, iweni na akili ya kiroho. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu, wakasimama pande za chini za kile kilima. Tuendelee mstari wa ngapi huo? Wa sura ya 19 mstari wa 17. Ndipo Bwana sasa mstari wa 21 hii. Ndipo Bwana Kutoka 19:21, ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini uwaonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana. Tazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Kumbe wakifika mbele za Mungu wakamuona hivi wanateketea. Hey, yeah. Heti Yesu si Mungu. Mlitaka ajeje? Mlitaka aje kama alivyo? Mngemjua. Fanya mchezo kabisa nyewe watu. Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe nawe utakwea, wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawafurikia juu yao. Unaona kazi hiyo? Ndio mnamtaka mumuone eti mwenyewe, mumuone mwenyewe. Ndio maana Yesu akasema aliyeniona mimi ndio kashamuona Mungu. Kama hutaki hivyo, kaa pembeni na upagani wako mpaka unakufa. Kutoka 19:24. Nafsi ya Mungu na roho yake huongea kwa kusemezana, kama vile sisi binadamu tunavyojiuliza na kujijibu wenyewe ndani yetu katika mawazo. Ndiyo Mungu hufanya hivyo, maana Mungu alituumba kwa mfano wake. Bwana akamwambia Musa azuie watu wasisogee kumuona Bwana, wasije wakaangamia. Sasa jiulize, Bwana aliwaambia Musa azuie watu wasije wakaangamizwa na Bwana. Hapo ni Bwana wangapi? Haya, umeona jinsi nafsi ya Bwana inavyojisemesha yenyewe. Angalia imeandikwaje hapa? Imeandikwaje? Imeandikwaje? Ngoja nikusomea hapa uone jinsi ambavyo watu wanachanganyikiwa kumjua Yesu. Yaani saa zingine anajisemesha nafsini mwake, yaani Mungu Baba na yeye na nafsi yake vinasemeshana, alafu watu walikuwa waelewa. Vitu hivi vinataka elimu bwana, vinataka elimu. Hivi sio vya mtu amekula ugali wake huko na nani ameshiba ule mlenda wake huko, alafu anakuja na kurupuka tu anataka eti amjue Yesu. Yesu huwezi kumjua hivyo hata siku moja. Sikiliza hapa. Bwana akamwambia Musa. Kumbuka Bwana ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa. Hii ni Kutoka 19:24. Hapa mbona huwa hamhoji? Na hamuelewi hivi vitu. Hivi vitu ni vya roho. Jihoji hapa Mungu ako ngapi? 19:24 Kutoka. Bwana akamwambia Musa, yani Mungu akamwambia Musa, ushuke wewe nawe utakwea, wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana. Bwana yupi sasa? Yaani Bwana anamwambia Musa, shuka wewe na Haruni, lakini wale makuhani wasishuke kumkaribia Bwana. Bwana alikuwa anamwambia Musa ashuke asije akamkaribia Bwana. Huyu Bwana wa kwanza anayemwambia Musa anamwambia usishuke wasije kumkaribia Bwana. Bwana yupi? Kwa nini asingesema Bwana alisema na Musa akamwambia wasije wakashuka kunikaribia mimi? Unajua kwa nini? Nafsi ya Mungu huwa inaongea kwa ajili ya roho. Yaani Mungu huwa anajisemesha. Sijui mnaelewa. Ndio maana akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo nafsi ya Mungu ilikuwa inasema hivi, Musa. Ndio maana kilichoongoza manabii, maandiko yanasema ni Yesu, kwa sababu neno la Mungu ni Yesu. Nini? Sasa lile neno lilikuwa linasema na Musa. Kwa hiyo neno nalo ni Bwana, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu. Kwa hiyo Bwana akasema na Musa. Kwa hiyo neno la nafsi ya Mungu ikaongea na Musa kwamba, kumbuka kuna nafsi na roho. Nafsi ya Mungu ikaongea na Musa kwamba usiwaruhusu watu wakakaribia nani, wakaja huku, asije roho, yani nafsi anamwambia Musa msikaribie huku. Nafsi ya Mungu inamwambia Musa waambie wazee wasikaribie huku, bali we na Haruni. Hao wengine wakikaribia huku asije roho. Nafsi anawaambia wale asije roho, yani Bwana anawaambia Musa asije Bwana, yani Bwana wanakuwa kama wawili. Kumbe pale inamaanisha hivi, nafsi ya Mungu na roho ya Mungu zote ni Mungu. Unaona, nafsi ya Mungu ni Mungu, roho ya Mungu ni Mungu. Ndio pale kinachotokea, watu wanachanganyika, wanaona kama Mungu ako wawili au watatu. Sijui unachoona. Bwana akamwambia Musa, Wasisogee asije Bwana akawaangamiza. Huyu Bwana wa kwanza alikuwa nani? Na huyu anataka kuangamiza ni Bwana yupi? Ni huyo huyo. Sasa ninataka uwe na akili hapo, sio akili zako za elimu ya kawaida kawaida ya dunia hii, alafu nataka eti umjue Mungu kwa kina. Huwezi kumjua hata siku moja. Huwezi kumjua. Mungu ni nafsi na roho na vinasemezana. Na Mungu na roho huongea, Nasema twende hapo. Akamwambia Musa azuie watu, twende mbele. Jiulize, Bwana aliyemwambia Musa azuie watu wasije wakaangamizwa na Bwana, hapo ni Bwana wangapi? Maana Bwana akasema na Musa, wasisogelee, Bwana asije akawaangamiza. Huyu aliyemsemesha Musa ni Bwana anayeonya. Hapo ni Bwana wangapi? Sawa. Maana Bwana akasema na Musa, wasimsogelee Bwana. Je, ni Mungu wangapi hapo? Nataka wale wajinga wajielewe, wanaosemaga Yesu si Mungu, hawaelewi kwamba ni nafsi ya Mungu na Mungu, ambavyo vyote ni Mungu mmoja. Huyo anayemsemesha Musa ni Bwana anamuonya asimsogelee Bwana. Je, kwa hali hii watu watakubaliaje kuwa Yesu ambaye ni Bwana, ambaye ni Mungu, alikuwa anatutambulisha wokovu wa Bwana kama Mungu? Kwa hiyo kwa wajinga wa kiroho na wasio na ufunuo, si lazima watasema Mungu ni wawili, ama watasema Yesu ni kitu kingine na Mungu ni kitu kingine. Fahamuni kuwa Mungu ni roho na nafsi yake, na husemezana kama wawili, japo ni huyo huyo mmoja. Yaani msipoelewa hivyo mnabaki wajinga milele. Ajabu ni kuwa Mungu aliye mfano wetu akisemezana na nafsi yake, mnasema nafsi yake ni mtu na roho yake ni Mungu. Yaani Mungu, yaani Yesu ni mtu alafu roho yake ni Mungu. Yaani ujinga. Yaani ni hivi. Yaani Yesu ni nafsi ya Mungu. Wakati anasemezana, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Yaani kama hivyo unavyosema, e roho yangu, e roho yangu, mbona unataka uniache? Mnasema Yesu ni mtu, yule anayesema anamwambia ni sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho, Yesu ni nafsi. Sasa nafsi ya Mungu inaongea, Mungu wangu, Mungu wangu, kama inayesema hivi, yani nafsi inasema, ewe roho yangu, ewe roho yangu, mbona unaniacha mimi nateseka naumia huku? Kwa sababu nafsi huwa inaumia, roho haiumii, na mwili ukiwa peke yake pia haumii. Yani mwili huwa haumii chochote na roho haiumii chochote. Yani mbinguni hakuna maumivu, na wala kwenye mwili nafsi ikiondoka hakuna maumivu. Kinacholeta maumivu huwa ni nafsi. Ndio maana Yesu kwa kuwa ni nafsi ilikuwa inaumia ikitaarifu roho yake kwamba mbona roho yangu unaniacha niteseke, si tuondoke hapa. Ndio maana yake kwa sisi tunaelewa. Alikuwa anaiambia roho yake imuondoe pale ambayo alikuwa anaita Baba. Yaani nafsi, roho ni Baba kama nilivyokuambia, nafsi ni mwana na mwili ni mavazi. Sijui niwaambieje muelewe wenyewe watu. Sasa mbona wewe huwa unajisemesha mwenyewe? Na hapa nimetoa mfano ni kukosa elimu na ujinga unaposema Yesu ni mtu na Mungu ni Mungu, ni Mungu. Yaani unataka kusema Mungu ni kama kitu kilichokaa kisichoeleweka. Mungu anajifunua, yuko wazi wazi kabisa. Yohana 10:38. Lakini anasema lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, basi ziaminini zile kazi mpate kujua na kufahamu ya kuwa huyo Baba ambaye ni Roho, Roho hii ndani yangu, yani Mungu yu ndani yangu na mimi nafsi ni ndani ya Roho. Hii iko kwenye Yohana 10:38. Lakini anasema lakini nikitenda ijapokuwa mziamini hizo kazi, ziaminini zile, hamniamini basi ziaminini hizo kazi, mtafahamu tu. Mkiziamini kazi, mkiziangalia kazi zangu ninavyofanya, mtajua kabisa kweli kabisa huyo mnamuita nyie Mungu ndio yuko hapa ndani yangu na mimi niko ndani yake. Yaani hatuwezi kutenganishwa. Hebu chukua vitu, kichukue hiki kiwe ndani ya hiki na hiki ndani ya hiki, alafu sema eti tuvitenganishe, si utavikata vipande vipande vyote. Chukua chupa iweke ndani ya chupa nyingine, alafu ukate pale katikati, useme natenganisha. Nyinyi watu mtumieni akili, nyinyi watu tumieni akili. Huu ndio ufundishaji wangu, tafadhali. Wewe unachotakiwa ni kusikiliza zile hekima ninazosema. Akasema roho ya Mungu Baba iko ndani yangu na nafsi yake ambayo ni mimi niko ndani. Ndio alikuwa anamaanisha hivyo, mimi ni ndani yake na yeye yu ndani yangu. Yaani roho ya Mungu iko ndani yangu na mimi niko ndani yake, hatuwezi kutenganishwa. Mimi ni nafsi yake. Yaani walikuwa wanataka mpaka Yesu aseme mimi ni nafsi, sijui nini. Yesu alikuwa hana muda huo. Unajua utajua mwenyewe, hujui baki na ujinga wako. Ndio hapa aliposema Eloi Eloi lama sabakthani, Mathayo 27:46. Hapa wajinga wengi sana waga wanatumia andiko wakisema alikuwa mtu. Eti kwa vile amesema Eloi Eloi. Mbona wewe nafsi yako ukisema oh jamani, moyo wangu unauma. Kwani huo moyo ni nani? Unaposema hivi nafsi yangu inauma kweli, au moyo wangu unauma sana, au roho yangu inauma kweli, kwani hiyo roho yako ni nani na wewe unayesema ni nani? Kwa hiyo mnakuwa mko wawili. Yaani nyinyi hapo mkisemezana wenyewe kwa wenyewe na nafsi zako ni mtu mmoja, lakini Mungu akisemezana na nafsi yake ni mtu na Mungu. Unaona akili hizi? Yaani hizi ndio shida. Unajisemesha mwenyewe, lakini Mungu akijisemesha mwenyewe yaani yeye hatakiwi kujisemesha mwenyewe. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho, na Yesu kusema Mungu wangu Mungu wangu alimaanisha roho yangu roho yangu, mbona unaniacha mimi nafsi yako kuendelea kuteseka? Yaani nafsi ilikuwa ikiumia na kutaka itoke kwenye maumivu irudi rohoni kwa Baba. Maanake nafsi inamuita roho Baba, yaani roho mtoto wake ni nafsi. Tunakubaliana kuwa unapoutesa mwili kinachoumia ni nafsi, maana mwili bila nafsi huwa haumi na roho bila nafsi huwa haiumi kabisa, haiwezi kuhisi chochote. Ehe. Haya, ilitokea hapa akajitambulisha. Yani hapa ndio siku ambayo yani Mungu aliongea moja kwa moja na wanafunzi uso kwa uso, huku akiwa ndani ya Yesu, na pia hawakuelewa. Hii hapa Yohana 14 mstari wa 6 anasema hivi, mstari wa 6 anasema hivi, kama mngelinijua mimi mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Yaani Yesu anawaambia hivi, kama mngenijua mimi mnayeniona hapa, hata Mungu mngekuwa mmeshamjua. Sasa nyinyi kwa sababu mko na mimi tayari Mungu mshamjua tena mmemuona. Swali, wanafunzi walimuona nani? Nyinyi mnaosema Yesu si Mungu. Yesu anasema mmemjua tayari, kwa sababu mmenijua mimi mshamjua, na kwa sababu mnaniona mimi mshamuona Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha nini? Hata mtoto wa chekechea atakwambia kabisa Yesu alikuwa anamaanisha yeye ni Mungu. Lakini kuna wajinga tu wameamua kuwa wajinga wa kufa kupona, yani wamekufa ganzi kwa ujinga. Hawataki kukubali hata kitu kiko wazi kabisa, hawataki kukubali. Baki na ujinga wako, hatukulazimishi kuwa na akili. Baki na ujinga wako. Yohana 14:7 ndio imesema hivi, inasema hivi, kama mngelijua mimi mngemjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Tena ngoja niseme hivi. 14:7 hiyo. Kama mmeniona mimi basi mmemuona Baba. Haya. Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja. Nini manake? Yaani manake tu umoja. Yaani huwezi kututenganisha. Yaani tuko kama wawili lakini si wawili, ni mmoja tu. Kwa hiyo kwa vile tuko wawili tu umoja. Ndio maana alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, sio na nifanye. Kwa hiyo ni mmoja mwenye roho na nafsi, na vyote viko hai. Ndio maana nikakwambia kwa sababu Mungu ni uhai, nafsi yake pia ni hai, ingawa sio kitu kingine, ni mtoto wake. Kwa huu duniani tunasema mtoto wangu, ambaye damu yako iko ndani ya yule mtoto, tabia zako ziko kwa yule mtoto. Ndio ilivyo kwa Mungu na Yesu. Si unanielewa? Yaani usimfananishe Yesu na kiumbe yoyote aliyezaliwa na baba yake na mama yake. Hafanani. Hafanani na mtume wako aliyezaliwa kwa kulala baba na mama, hafanani kwa Mungu wako gani unamjua wewe. Yeye ni Mungu mwenyewe. Yaani msipoelewa hii video hii msipoelewa milele hamtamuelewa Mungu. Nawaambieni ukweli. Hamtapata tafsiri nyingine tofauti na hiyo. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Swali aliulizwa hivi, tuonyeshe huyo Baba inatosha. Yeye akajibu hivi, Yesu akajibu hivi. Yaani tuko wote pamoja siku zote hapa, anasema hii mstari wa ngapi? 14:9. Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja na nyinyi siku hizi zote, Wewe usimjue Filipo? Na kati Filipo alimuuliza nionyeshe Mungu, yeye akamwambia nikuonyeshe nani? Mungu. Hivi siku zote uko na mimi hapa bado hujanijua? Hasa hapa alikuwa anamaanisha nini? Alafu simjui Mungu. Hutamjua kwa sababu gani? Uko kwenye giza, uko kwenye dini ya giza, uko kwenye imani ya giza, hutamjua Mungu mpaka akili yako ifunguliwe. Usinijue mimi Filipo. Aliyoniona mimi amemuona Baba tayari. Yaani huwezi kuiona nafsi alafu usio umemwona nani roho. Yaani nafsi na roho vinakaa pamoja. Alafu umeiona nafsi unasema eti nataka unionyeshe, yaani utatenganishaje? Narudia tena hili neno ni zuri sana. Aliyoniona mimi Yesu ameshamuona Mungu. Basi wewe wasemaje tena nikuonyeshe Baba? Yaani anashangaa. Yaani mimi ndio nafsi yake huyo Baba unaomtaka. Huyo unamtaka Baba, mimi ndio nafsi yake. Mimi ndio nafsi yake. Sasa wewe wataka umuone Baba, wamuonaje wakati ndio yuko hapa? Umeona jinsi utaira unavyowasumbua watu. Yaani watu, yaani mwage mnaenda kusoma jamani, mwe mnasoma, msome kwa kina. Yaani ukiona kitu ukijui, nenda kasome masomo fulani ya kupambanua mambo ya kupambanua vitu, alafu njoo usome tena. Baadaye utaona umeshaelewa kwamba kweli hapa Yesu alikuwa anajitambulisha kuwa ni Mungu kabisa. Wala huna haja kuna yeye amesema yeye na Baba ni mmoja, Baba mnamuita Mungu, ndio huyo huyo. Alafu anasema yeye ni kitu kimoja, alafu unasema eti ni wawili tofauti. Haya ni matatizo yako bwana. Haya ni matatizo yako. Hapa sitaki kufafanua sana. Swali la wajinga wa uungu wa Yesu liko hivi: kama Yesu ni Mungu, mbona alikula? Eti Mungu ni roho tu na roho haionekani. Huu nao ni ujinga mwingine, na jibu lao liko hapa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, Luka 1:37. Wewe ambaye ni una ujinga wa kwamba kama alikuwa Mungu mbona alikula? Kwa Mungu yote yanawezekana. Lipi sasa? Kwani kula sio tendo? Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa yeye anasema anaweza mambo yote. Yaani hata kuwa mtu anaweza. Kwani mambo yote maana yake nini? Yaani anaweza kuwa chochote alafu asiweze kula. Nitakutolea andiko lingine hapa ndio utaelewa. Yaani kweli Mungu si ni roho. Sasa roho inaweza kula, ndio nitakuelekeza kwamba hapa Mungu ni Mungu alivyo ikoje. Malaika sio mtu bali ni malaika. Wakasema na hao pia wakasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Shida ni kwa kuwa watu wana miungu yao ambayo haiwezi kufanya chochote kama masanamu vile. Wanataka na huyu Jehova awe kama Mungu wao. Haitawezekana, never, milele milele. Malaika hapa katika Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 14 ukisoma kuna mstari wa 14 unasema hivi: kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa mwana wa kiume. Nitakutolea andiko lingine. Hao malaika walikuwa watatu walivyomtokea Ibrahimu, na nyinyi mnasema kwamba Mungu ni roho, kwa sababu hiyo roho haiwezi kula. Sasa twende. Malaika hao watatu walivyomtokea katika kitabu cha Mwanzo chenye kusoma hapo, Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka 14, walikuwa wana mwili. Si mnasema Mungu hawezi kwa sababu ni roho? Unaona ujinga? Malaika ni roho, hazionekani. Mbona walikuwa na mwili na wakamtembelea Ibrahimu? Sio tu kumtembelea, aya, akawakaribisha mezani. Mstari wa Mwanzo 18 mstari wa 8, akawakaribisha mezani. Mwanzo 18 mstari wa 8, akatoa siagi na maziwa na ndama aliyeiandaa akawaandalia mbele yao wale malaika, manake akasimama katikati karibu nao chini ya mti, nao wakala. Kama malaika huwa ni roho, na waliweza kukaribishwa na Ibrahimu wakala. Hivi tukikuita we ni mjinga, huelewi chochote kuhusu Biblia. Ndio maana unasema kama ni Mungu mbona alikula? Kama ni Mungu mbona alikuwa na mwili? Malaika mbona ni roho? Na roho unajua maana yake ni asili ya uungu. Mbona waliweza kuwa na miili? Mbona walikula chakula? Umejiona jinsi ulivyo mjinga wewe ambaye hujui kwamba Yesu ni Mungu, eh? Umekuwa mjinga. Unahitaji darasa, unatakiwa nikufundishe kama chekechea vile yani. Pia wanaokataa Yesu si Mungu wanasema alipokuwa Israeli kwingine alikuwa anatawalaje, au alipokufa dunia ilikuwa inatawala na Mungu yupi? Yote haya ni kuonyesha muuliza swali wa haya hana elimu yoyote kuhusu Mungu na hajui chochote kuhusu mambo ya roho. Na mimi nawajibu kwa swali hili. Wakati Mungu anamuumba Adam, kwingine alikuwa anatawala nani? Unasema kwa Yesu amekuwa duniani, Mungu huko kwingine alikuwa anatawala nani? Na nyinyi waulize, Wakati yuko bustanini pale anamuumba Adamu, sehemu nyingine Mungu nani alikuwa anatawala? Katafute jibu, ukipata jibu utajijibu mwenyewe kwa nini Yesu alikuwa duniani na dunia yote alikuwa anaitawala. Wakati Mungu anaongea na Musa kwetu huku Tanzania na huku niliko sasa hivi South Africa, nani alikuwa anatawala? Unataka umfananishe Mungu kuwa ni mtu halisi eh? Mungu anajifanya mtu au mtu halisi? Yaani au sehemu hiyo hiyo, yaani yeye anaweza akawepo hapa na akawepo dunia nzima. Yeye ni Mungu eh? Anaongea wakati yeye anaongea na Musa, kwingine huku kulikuwa na watu, Mungu alikuwa hayupo. Haya, wakati unamuomba Mungu ili akusikie na unasema Mungu anakujibu, wakati huo unaomba, kuna watu wanaomba dunia nzima. Anakuaga yuko wapi Mungu? Anamsikiliza yupi? Kwa kifupi, wanaosema Yesu si Mungu ni wajinga wa kiroho na wako level ya chini kabisa ya ujuzi wa Mungu. Yesu ni Mungu kwa ushahidi wote wa maandiko, katika njia zote Yesu ni Mungu. Alafu jina la Yesu katika Yohana 5:43 imeandikwa, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Jina la Yesu lilikuwa ni la Baba. Kwani baba yake nyinyi mnamjua kama nani? Ni Mungu. Yaani maandiko yote haya bado unabisha tu kwamba Yesu si Mungu. Wewe ni mpagani tu. Ni mpagani tu. Yaani mimi kwenye kitabu cha Uislamu kama itakuwa tunaenda kwa maandiko, nitakubali huyo Muhammad ni mtume, lakini kama nikupinga nitasema sio mtume wangu, lakini kweli ni mtume, ila si mtume wangu. Sasa kama una akili timamu, unasema kwa kweli, kwa mujibu wa maandiko Yesu ni Mungu, ingawa mimi kwangu mimi sioni kuwa ni Mungu. Hapo unakuwa wewe una akili kwamba umeeleza kwamba kichwa chako, akili yako, nani, maisha yako wewe huamini, ila unajua ni kweli ni Mungu kwa sababu maandiko yapo. Sasa tunachanganyikiwa pale, tunapata mashaka na kutokuelewa kwamba hawa watu ni misukule au watu. Mtu anaposoma andiko kabisa linasema wazi Yesu ni Mungu, alafu anakataa. Haya, jina la Yesu hili hapa pia ni jina la Mungu, pia anakataa eh? Mungu awasaidie sana. Mimi ni nabii wa ishara Tanzania. Mungu alibeba mwili akajifanya mtu katika Wafilipi 2:5 mpaka 9 mpaka 11 utasikia pale, ingawa alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu abaki naye. Yaani nafsi ya Mungu ingawa ilikuwa yenyewe ni Mungu mwenyewe, haikuona kule kuwepo pamoja na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, ikaamua kuja duniani kubali kuvaa mwili sorry, kwa sababu roho ya Mungu iliituma nafsi yake, ikakubali na ikaja ikafanya yote yanayostahili. Kwa Mungu awabariki sana kwa kunifuatilia katika kipindi hiki kizuri ambacho kimechukua almost karibu lisaa zima. Poleni sana kwa kuwa na muda mrefu wa kutazama. Mimi ni nabii wa ishara Tanzania, nimetoa ujumbe huu kuwasaidia vizazi na vizazi kujua Yesu ni Mungu kwa ushahidi huu. Bwana awabariki sana.